Mahusiano ya kufanya kazi na ndugu zetu, rafiki zetu wa Master Tanzania kwa ajili ya kinyang'anyiro ambacho tunaenda kuelekea ukingoni kumtafuta Master Tanzania. Kwa hiyo utaratibu wote wa Master na shughuli nzima ya Master utafanywa na wana uzalendo kwanza. Makofi huko au nani basi au tuailishe, msifanye. Tuailishe. Na hii ni fursa ambayo imetoka majuu. Nadhani mnajua maana ya majuu. Fursa ambayo imetoka nje ya nchi. Wametambua ukubwa wetu, wametambua uwezo wetu, wametambua fursa kwanza, lakini wameitambua zaidi kauli mbiu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwamba vijana wakiwezeshwa inawezekana. Tunaye dada yetu, rafiki yetu, ndugu yetu, mama yetu ambaye anaishi nje ya nchi almost kama mwaka wa 25 hivi. Ameona fursa kwa vijana kule Marekani, Hollywood kule, ambao kule ndo anaitia mamovie kule. Akaiona hii fursa akasema mimi ni Mtanzania, tena mwenyeji wa Bukoba. Na sifa ya Mtanzania kama unapopata lazima utoe fursa kwa Watanzania wenzako. Kwa nini nisitoe hiki nilichopata, connection kubwa ninayoipata Marekani, nisiipeleke nyumbani Tanzania na Watanzania wakajivunia kwamba kuna mwenzetu yuko Hollywood Marekani lakini ametoa fursa. Lakini tatu, ameitumia fursa hii katika mkoa wa Dar es Salaam, ndio wenye kitovu cha sanaa Tanzania. Alikuwa na uwezo wa kupeleka Bukoba nyumbani, lakini akasemaje Dar es Salaam, ukiincluding si tuliosoma, ukiincluding sana, ukiincluding wa haya waliokuwepo Dar es Salaam, another Bukoba, Dar es Salaam is big Wahaya. Na tunataka vijana hawa wapate zawadi zao. Tunataka vijana hawa waende Marekani wakapeperushe bendera ya Tanzania. Lakini zaidi Mawi, nikwambie, umemsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwapa vijana hawa ajira na kujitambua. Inawezekana wangekuwa kijiweni wamekata tamaa, sasa hivi wanaagizana msuba. Moja ya vitu alivyotuletea hiki hapa, hiki ni kiashiria, na mnakiona hiki kilivyo hapa na hiki kilivyo hapa. Huyu mama hivi vyote amevipata Marekani, Hollywood. Nani kama huyu mama? Serikali lazima imtambue mtu kama huyu. Wizara lazima imtambue mtu kama huyu. Utalii wa Tanzania anautangaza kupitia nchi yetu. Lazima watu kama hawa tuwatambue. Sisi wana uzalendo kwanza, mama, tumekutambua. Na tunaamini serikali ya John Pombe Magufuli inahitaji watu kama wewe kwa ajili ya kuitangaza Tanzania, na inawezekana. Welcome talking for waandishi wa habari. Wataka kukusikiliza kidogo. Welcome, welcome, welcome.
Asanteni sana ndugu zangu kwa kuacha usingizi wenu mtamu na whatever kuja kushiriki na mimi hapa. Jambo la kwanza nataka nimshukuru mwenzangu ambaye ni co-founder wa Masters Tanzania ambaye anaitwa Fatma Mwamba, alikuwa Miss Tanzania 1998. Napenda kumshukuru sana, yeye ndio connection kubwa sana ambayo imeniwezesha mimi kufika hapa. Ya pili, nataka nimshukuru Steve Nyerere kwa kuweza kuandaa shughuli yote mpaka yani imetokea. You did it. Jambo la kwanza, mimi jina langu kamili naitwa Mawini Casey, nakaa Washington DC.
Nimeanza kuipromote Tanzania for the last 12 years. Nimeanza nafanya mambo ya kanga. Nikawa nazivaa mpaka kwenye mall. Mpaka sasa ndio nakutana na wenzako, ah, kumbe wewe Mtanzania. That means kanga is a communication piece of wear. Ni kitu ambacho unavaa kanga na ni kama redio tuseme au kama TV inamtambua kwamba huyu ni Mtanzania na huyu sio Mtanzania. Sasa katika kufanya mambo ya fashion ya kutangaza kanga, ndio wenzangu wakasema hivi, wewe unatangaza kanga lakini still tunaomba uingie kwenye mambo ya Miss Tanzania USA, kwa sababu kuna msemo unasema hivi, fashion goes with beauty and beauty goes with fashion. Sasa katika pilika pilika zangu za kufanya mambo ya fashion, nikaitwa Hollywood kwenda kuonyesha mavazi mbalimbali. Bahati nzuri nikashinda award ambayo ni hii hapa, ambayo ni the best fashion designer African Mitindo Night Traditional Wear by Mawini Casey. Kwa hiyo wakatambua kwamba mavazi ambayo nilikuwa nimewavalisha wale wasichana na wavulana huko Hollywood, nilikuwa nimetambulika na nikapewa hii award. Baada ya kupewa hii award, tukarudi tena kwenye mambo ya umiss na umista. Nikaona wenzangu wanafanya Master Africa USA. Sasa nikaona kwa nini na mimi nisije hapa nikaanzisha hiki kitu. Nimeanza kufanya preparations tangia 2018. Nilifanya nizindua kidogo, nikafanya mambo, nikajitayarisha, ndio nikarudi tena, nikamwambia wenzangu nimeshapata vibali vyote, sasa tuingie kazini. Hapa Awards inatoa nafasi 5 za washindi ambao watashinda Master Tanzania kwenda Hollywood. Nafikiri mmemsikia Steve Nyerere akisema kwamba zawadi. Zawadi bwana, mtoto mpe elimu, haitoki kichwani. Hapa hakuna cha pesa, hapa kuna elimu. Unashinda, unakwenda Hollywood, ni nguvu zako, jitihada zako, the way you present yourself. Utapelekwa Disney World. The way you present yourself, Disney World, yule njoo hapa Disney World ufanye kazi na sisi. Wewe mwenyewe utajiuza. Utapelekwa kwa maproducers, utaulizwa maswali. Wewe mwenyewe ujiuze. Na wako tayari kusaidia.